Buvunaanyizibwa ku bulamu bwo. Ogambe.
Barbara Kemigisha mwenye umri wa miaka 32 na wenzake wamekuwa maarufu kwenye barabara na mitaa ya mji wa Kampala. Harakati zao ni kuwahimiza watu wapime ili wajijue kama wana virusi vya ukimwi na ikiwa watagunduliwa kuwa wanavyo watumie dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo. Barbara alizaliwa na virusi hivyo, lakini alihakikisha kuwa alimzaa mtoto bila kumwambukiza, akifuata ushauri na maelekezo ya madaktari wake. Ni kwa msingi huu ndipo anaamini kuwa jamii inaweza kukabiliana na ukimwi.
I'm married to an HIV negative man and we have a negative child. So that shows that if people living with HIV take their medicine very well, they'll reach a point when they are no longer passing on the virus.
Hoja nyingine wanayohimiza vijana wa kundi hilo la Pill Power Uganda ni kwa watu walio na virusi kutoambukiza wengine kimakusudi, wakiwataka kuwa wakweli na kuambia wengine kuhusu hali yao waweze kusaidiwa.
Nze Sharon waabwe mba nina ogenda bakole ki? Banzijeko omusaayi to see my viral load, whether is it suppressed or not suppressed.
Wakiwa wamejipamba kwa vidonge na vijichupa vya dawa hizo, Barbara na wenzake huwavutia watu wengi wakitaka kujua nini hasa wanachokifanya. Huambia waziwazi kuhusu hali zao na kuelezea kwa nini wana ari ya kutoa ushauri kwa namna hii. Kwa baadhi ya watu, hii ni mara yao ya kwanza kuviona vidonge wanavyomeza walio na virusi vya ukimwi. Baada ya kufunzwa, wako tayari kutoa nasaha kwa wengine.
Waliwo abantu bangi nnyo abatya okumira empeke eno, abandyagadde okumira empeke eno olw'okuba baagwa mu bulwadde olw'obutamanya, abamu nga babazadde nabo, naye ne balaba obunene bw'empeke eno ne batya okumira eddagala. Kye mbadde nsaba, singa basobola oddikendeezaako ng'eddagala ery'obulwadde obulala ne libeera nga teritiisa nnyo.
Bane abavubuka mweddeko, mweddeko. N'abantu abakulu muve ku bawala abato.
Aidha, kundi hilo linatumia vijichupa hivyo tupu kutengeneza mapambo mbalimbali kwa lengo la kuwakumbusha walio na virusi wapende kutumia dawa zao ili waendelee kuishi maisha ya kawaida. Ama kweli, siku hizi si rahisi kumbaini mtu kwamba ana virusi vya ukimwi, kwani waathirika wameikubali hali yao na kutumia dawa hizo. Wengine huonekana hata kuwa wenye afya bora kuliko wale wasio na virusi.